Na hizi ni taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Langu jina Dibora Munisi. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni amewapa siku 14 jeshi la polisi mkoani Lindi kuwaondoa wafugaji katika maeneo ambayo haijatengwa na serikali wilayani Liwale kwa shughuli za ufugaji. Waziri Masauni ambaye pia aliambatana na waziri wa mifugo na uvuvi pamoja na kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi katika ziara hiyo, ametoa kauli hiyo leo Novemba 2, 2022 baada ya kuwepo kwa migogoro kati ya wafugaji na wakulima iliyosababisha watu 12 kuuawa mkoani Lindi. Akizungumza na mamia ya wananchi wa kijiji cha Linegene, kata ya Mirui, Waziri Masauni amesema kitendo cha wafugaji kufanya shughuli za ufugaji katika maeneo ambayo hayaruhusiwi kufanya kazi hizo ndio sababu ya kutokea kwa mauaji hayo ambayo yamesababishwa na mifugo kuingizwa katika mashamba ya kulima na kusababisha migogoro isiyoisha.
Kamishna, wiki mbili za kutosha?
Zinatosha, zinatosha.
Zinatosha? Una hakika?
Nina hakika maadamu maeneo ya
DC, wiki mbili zinatosha? Wiki mbili zinatosha, uhakika? Wananchi mmesikia jamani, nauliza mara tatu tatu. Wamesema zinatosha? Sawa. Sasa hii operation itakapokuwa imekamilika, wakaenda kule, wako wengine vichwa ngumu, wanaweza wakataka kurudi. Tutakuwa tunafanya operation kila siku sisi? Yaani kazi yetu akirudi tulete maskari hapa waje kufanya operation. Haiwezekani, hatuwezi kuendesha nchi kwa operation. Tunataka na nyinyi sasa wananchi wa hapa muhakikishe mnasimamia mifumo yenu vizuri ifanye kazi. Na kama kuna kiongozi hatoshi, chukueni hatua. Ndio. Hatuwezi kuchekeana kwenye mambo ya msingi yanagusa roho za watu. Si ndio? Kama hizi kamati za vijiji haziwajibiki, chukueni. Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM si upo? Chama chetu si tunasimamia nidhamu, tuna kamati za maadili. Kwani lazima kiongozi atimize miaka 5? Vua wanachama, mtu ambaye asimamii kazi yake vizuri.
Aidha, Waziri Masauni amewataka polisi kuwakamata wafugaji ambao wanatembea na mapanga, nondo, mikuki na mishale maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo ambapo silaha hizo zinasababisha watu kujeruhiwa pamoja na mauaji.
Kwa mujibu wa sheria, yako makosa ambayo unaweza mtu ukakaa ndani zaidi ya masaa 24. Yako makosa hayo. Kama kuna makosa makubwa ni makosa ya mauaji. Sasa kama mtu amechukua nini, wanatembea nini? Fimbo na nini? Amechukua mkuki na kisu anakukimbiza hivi, una uhakika gani kama akikupata hata kuua? Sasa mtu ambaye amefikia kiwango cha kutaka kuua, huyo si ni muuaji? Anawezaje kwenda polisi alafu akachukuliwa tu kama ni mwizi wa kuku? Polisi watu kama hao watreat kama ni wauaji na waweke ndani kwa mujibu wa sheria na funguliwe mashtaka ya mauaji bila kuwa wakali kwa mujibu wa sheria. Haya mambo hayatakoma.
Kwa upande wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amewataka wafugaji waliopo wilayani humo kuondoka haraka iwezekanavyo katika maeneo yote ambayo hayaruhusiwi kwa ajili ya mifugo.
Mimi ndugu zangu, ndiyo waziri wa mifugo na uvuvi, lakini sipendi kabisa kuona wafugaji wakileta taharuki kwenye nchi hii. Ufugaji ni shughuli halali, inatambulika, lakini hiyo haitusababishi sisi tuifanye kiuhalifu, tufanye kila tunalotaka. Nimekubali kuishi na watu, tuishi kama watu, sio tuishi kama wanyama. Ndugu zangu, mimi niliyotaka nizungumze ni hayo, zungumzi zaidi, maana kitakachofuatia Ni maelekezo yangu niliyosema. Yeyote anayelisha shamba la mtu huyo ashughulikiwe, akamatwe, pelekwe kwenye vyombo vya sheria, akafungwe au apigwe faini inayowezekana. Wewe unapiga watu kwa sababu tu una ng'ombe na vipesa, ukamatwe, ujulikane, ushughulikiwe vizuri. Tuone kama pesa yako hiyo itakuokoa na jela. Acheni ubabe wa kitoto namna hiyo. Lakini viongozi tulioko huku tusimamie haki. Mtu kapigwa, halafu naamua tu kesi inaisha hivyo hivyo. Hiyo si jinai. Ikaamuriwe huko afungwe huyu aliyepiga mtu. Tusimalize kesi za watu hivi hivi.
Sasa hali hii kweli, hao wenyewe wamekuja kufuga au wamekuja kwa vita? Maana sasa hivi hii inaandaliwa vita. Ukiwauliza kama alivyosema mjumbe aliyotangulia, nikarishe wapi? Nyasi huko zimekauka. Sasa mimi ndiye nayeandaa nyasi kwa ajili ya mifugo yako wewe. Alafu mwenyekiti, kwa ushahidi, mimi nimeandaa shamba hapa kilomita 1 tu. Kama mngefika tangu asubuhi, nilikuwa na hamu kubwa mawaziri, tungeenda hapo bondeni shambani. Ni kilomita 1 tu na nusu. Nilipanda migomba mashina 110. Miwa mashina 260. Uharibifu uliotokea nilikuja kumchukua mwenyekiti pamoja na kamati yake. Tulikwenda kuangalia. Alafu majibu anayokujibu ni dharau tu. Mzee tuzungumze. Tuzungumze nini? Anaingiza mfukoni anakupa shilingi 20,000. Sasa mimi gharama ya shamba lile milioni 1 anakuja kunipa 20,000. Huyo mtu kweli inachaji kichwa hiki?